Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia
Karibu tena katika kuendelea kujifunza Biblia kupitia miongozo yetu, lakini bado tuko katika somo kubwa ambalo linaangalia ghadhabu ya nani?
ya Mungu. Somo la 5.
Somo la tano. Lakini leo tuko hususa katika siku ya Jumanne inayosema hasira yake. Jana kwa kuna somo zuri sana, si mwepesi wa hasira.
Unakumbuka?
Mimi nilicheka sana kwa yule jamaa.
Si mwepesi sasa.
Yaani anajua Mungu, anajua mimi, Mungu najua unasamehe.
Yona.
Wewe sio hata somo, hata somo mwepesi wa hasira. Hapa majamaa yenye makorofi. Kwa nini unaenda kuyasamehe? Hebu alijua kwamba Mungu ni sio mwenye hasira, anaweza kuwasamehe tu.
Alimjua Mungu.
Mungu mbona kama huoni uzito? Lakini kumbe wokovu wa Mungu ni vice versa. Swala sio kwamba Mungu haoni hasira. Mungu anataka afikie na watu wasamehe.
Alimjua ana rehema.
Ana rehema. Basi leo tuangalie hasira yake, lakini kabla ya hapo tupate ombi. Tunakushukuru Mungu wetu kuwa ni Mungu mwenye rehema. Rehema yako ni kubwa. Bado unataka kukutana na sisi wanadamu.
Yes.
Na jana tukaona namna gani ambavyo ulimtoa mwanao kuwa Histarion, mercy seat, kiti cha rehema ambacho kupitia pale sisi tunafanywa tunafaa mbele zako. Leo tena tufungulie, tuonyeshe tena.
Amen.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amina. Hasira ya haki.
Ya haki. Yaani
Haki hapo, hebu iweke kwa maneno mengine hicho kichwa kina kaaje haki, hasira ya haki.
kuna nadhani watu wanaofahamu literature watanisahihisha. Kuna maneno fulani hivi, aina fulani ya maneno ambayo yanaongelea, yani yanajicontradict katika sentence moja.
Tungo tata
Tungo tata. Yaani hasira alafu ina haki.
ya haki.
Yaani ukiangalia maneno
Wakati Mswahili anasema hasira hasara. Sasa hasira haki.
hasira hasara alafu inaita haki. Mbona hii positive negative vinachangamana vipi?
Sasa leo twende tuangalie hasira ya haki. Haki ni nini? Haki ni stahiki.
Sawa.
Wewe kama umelipa ada unastahili au ni stahiki yako kufundishwa na mwalimu, ila ni haki yako kulipa ada, kwa ni stahiki.
Pewa elimu. Ada.
Sasa upendo, somo kuu la wiki hii inasema ghadhabu ya upendo. Ghadhabu ya upendo
Ghadhabu ya Mungu.
itakuwa linasema ghadhabu ya upendo wa Mungu.
Ghadhabu ya upendo wa Mungu.
Sasa hii ghadhabu ya upendo wa Mungu, hii hasira ya upendo wa Mungu ni stahiki, inastahili, ina uhalali. Sasa tukienda kwenye Agano la Kale, Zaburi ya 78 tulipitia juzi pale, tukaangalia kwa kweli ilikuwa na haki kulingana na uzoefu ule wa nani wanao Israeli, hata ungekuwa wewe.
Kwenye haki. Tena zaidi.
Sasa twende kwa Yesu. Yesu, watu wengi wanasema Yesu alikuwa akasirika. Twende kwenye mifano michache hapa tuone kama kweli alikuwa anakasirika na alikuwa na uhalali wa kukasirika. Haya, twende Mathayo sura 21
Mathayo 21 fungu la
12 13. Aliweka ndita kuweka.
Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Piga picha. Nyumba ya Mungu ni nyumba ya sala, sio tu kwa Israeli na mataifa yote.
Sawa.
Mtu akija hekaluni alikuwa anatarajiwa kupata huruma, rehema, haki, msaada wowote kutoka kwa Mungu na watu wake.
Sawa.
Unajua hali iliyokuwepo mpaka sasa hivi, mpaka Yesu anakasirika, kulikuwa kuna halali. Sikiliza, ua wa nje sasa umegeuzwa kuwa soko. Hekalu lilikuwa lina ua wa nje ambalo we kama mataifa umesema ninaenda kumwabudu Mungu wa Ibrahimu, ulikuwa na nafasi yako hapa.
No. Sawa.
Alafu kwa kuna ua wa ndani, kulikuwa kuna ua wa wanawake, ua wa wanaume wa Israeli, ua wa makuhani, mpaka uko ndani.
Ndani.
Sasa ua wa nje sasa hivi biashara inalipa.
Watu mahujaji wanapokuja hapa Yerusalemu hawahitaji kuja na dhabihu zao, wanaswaga kutoka Galilaya kondoo na nini, wakati wanaweza kuwauzia hapa hapa.
Mm.
Sasa kukaa na biashara. Kwa hiyo
Mm.
sasa akili zote za watu wa hekaluni ambao walikuwa wanatakiwa kuwahudumia wagonjwa, yani watu wanaokuja mahujaji, wakaona ni fursa. Sema fursa,
Fursa
piga piga. Wakawa kwenye kubadilisha pesa na kwenye kuuza nani ile jiwa iwe ni kondoo.
kuuza biashara.
Yesu mmoja kati ya mahujaji waliokuja kutoka Galilaya, lakini hii ndio nyumba ya baba yake. Sikiliza, hii ndio nyumba ya baba yake. Anakuja naiona hali hiyo. Sasa naomba nikwambie, wewe ungekuwa wewe na ndio wewe Yesu, naona hali hiyo, walengwa wa hii nyumba
Mm.
nafasi yao inachukuliwa na ng'ombe ng'ombe, kondoo kondoo hapo na mbuzi mbuzi, wao wako mbali, yani harufu harufu nini na nini. Haya, uitikio wako sahihi ungekuwa wewe,
Lazima ukasirikie.
ungesema enyi makuhani, mnaonaje mpishe watu wa Mungu wametoka safari mbali hapo, wanataka mbona mnawapandishia bei? Alafu wewe ni nyumba ya babako, una mamlaka yote
Siwezi kukubali kwa kweli, hata kidogo.
hapo. Hiyo ni mahali pa kwanza. Hiyo ni hasira ya haki hiyo.
Hiyo ni hasira yake.
Twende mfano mwingine,
Mm.
Marko 10:13
Marko 10:10, 13 na 14.
na 14.
Basi wakamletea watoto wadogo ili waguse, wanafunzi wake wakawakemea. Ila Yesu alipoona
Yaani wanafunzi wana hasira. Wana hasira, wamekasirika nini?
watoto wanakuja kumchokoza chokoza Yesu, wanaenda kwa Yesu.
Wanapelekwa kwa Yesu. Yaani watoto wanaenda kwa Yesu. Alafu wao ndio wanakasirika.
Hapo ndo wanakasirika.
Yesu anawaangalia hivyo hivyo wanakasirika.
Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Alafu unajua jinsi unavyosoma ndugu yangu, mimi naona kama hujafanyia haki hasira ya Mungu hapo.
Aha.
Soma kama kweli akiwa katika hasira yake.
Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao.
Akasema hebu onyesha hasira, hebu. Ni wao. Unajua tunahitaji kuwa na wachungaji wenye kuonyesha hasira ya Yesu.
Mm.
Ndugu yangu, naona kwa kweli umejitahidi kuonyesha hasira katika hilo fungu. Lakini naomba nikwambie, Yesu alikuwa haigizi hapa.
Mm.
Alikuwa anasema yani ufalme wa Mungu si ni watoto wadogo, na yeye amekuja kwa ajili ya watoto wadogo.
Mm.
Alafu kuna watu wanaowazuia. Yani anaonyesha yani Yesu na watoto wadogo walikuwa ni damu damu.
Wameunganika,
Yani kuwaumiza watoto wadogo umemuumiza yeye.
umemuumiza yeye.
Kwa hiyo analalamika kwa niaba ya watoto wadogo.
Mm.
Yeye ni sauti ya wasio na sauti. Aya. Naomba Mungu anipe hasira, hasira takatifu. Hasira ya haki. Wewe unaomba uombe.
Hasira anaomba, naomba
Ukristo ni kutokuwa na hasira.
ni kuwa na hasira yake.
Rafiki yako yule ambaye nilikuwa naye jana, nampenda sana.
Mm. Amina.
Hapendi watoto kuonewa.
Mm.
Najifunza sana kutoka kwake. Twende, kuna mfano mwingine.
Amen. Mm.
Marko sura ya 3 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Marko 3 sura ya 4.
Tunatakiwa kuwa na hasira.
3.
Kuna mahali pengine Yesu alikasirika, tena hasira ya haki.
Mm.
Marko 3 mstari wa 4 mpaka wa 5.
Akawauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya?
Piga picha wakati huo kuna
Mm.
mgonjwa kiwete.
Mm.
Inawezekana hapaumi, lakini umepinda mkono.
Mm.
Sio dharura, sio ugonjwa wa dharura, umepinda.
Mm.
Amekuja kanisani na mkono wake.
Mm.
Yesu mtoa uzima yuko hapa.
Mm.
Kuna watu wanamwambia tuone kama leo atamponya siku ya Sabato au vipi. Maana haya mambo sio, hii sio dharura, anaweza kumponya hata siku nyingine.
Kabisa.
Sasa angalia. Ndio tano sasa so. Kuna watu ambao wanamkazia macho, wanamsubiria Yesu atafanyaje. Yesu yeye alitikiaje anaposoma mawazo yao?
Mm-hmm. 5. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, Akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao, akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Naye akanyosha mkono wake ukawa mzima tena.
Umeona uso wa Yesu kwa hao jamaa walikuwa wanasema tuone kama atamponya. Anasema alisikia tu huzuni au alisikia na hasira?
Alisia tena pande zote.
Huzuni na hasira. Ilikuwa ni halali sasa kuonyesha hasira kama hiyo.
Ni sahihi kabisa.
Kwani?
Kwa sababu mioyo inakuwa migumu, mtu anahitaji uponyaji, wewe unamkatalia.
Kwa hiyo kwa mioyo isiyo na huruma Yesu ana hasira inayopaswa kuonyesha huruma, maana imehurumiwa. Lakini yeye wenyewe hahitaji kuonyesha huruma. Inawaka hasira.
Moyo mgumu.
Hasira ya mwana kondoo. Ushasikia kitu kinaitwa hasira ya mwana kondoo? Inawaka.
Inawaka.
Kondoo anawaka. Tunajua simba tu ndio anawaka.
Mpole mpole.
Mpora hapo. Sasa na anawaka kwa vitu kama hivi.
Sawa sawa.
Unapokosa kuwa na utu, huruma, na ile unazuia watoto, ndio hivyo? Yaani watoto wa Mungu wanataka kubatizwa, watoto wa Mungu wanataka nani, rehema za Mungu, unasema subiri kwanza. Sasa kabla hatujamaliza, upande mmoja tunamuona Mungu katika Kristo Yesu akikasirika, na ni vitu vya halali kukasirika.
Sahihi kabisa.
Kuna hatari pia ya watu walio katika nafasi ya mamlaka kama ya Yesu, kuwa ni maaskofu, wazazi, walezi, kudai wanatumia hasira ya Mungu. Yaani wanaonyesha hasira kiuhalali, lakini kumbe sio hasira ya halali, sio stahiki.
Sawa sawa.
Hiyo hatari ipo ipo.
Ipo.
Sasa tunawezaje tukaepuka hatari hiyo? Tunawezaje kuchukua tahadhari kwamba tusije tukatumia na sisi tukasema nakasirika kama Yesu.
Na mimi na hasira ya Yesu.
Yesu naye alikasirika, na mimi nakasirika.
Unaweza kuwa na hasira inayopitiliza sasa.
Tunawezaje kuepuka
Unawezaje kuiepuka?
au tusikasirike kabisa?
Mimi nadhani
Tusikasirike kabisa basi.
kukasirika ni haki, lakini kwa vitu ambavyo havifanyi mapenzi ya Mungu, vitu ambavyo vinamuudhi Mungu, hasira iwepo.
Ya haki.
Kwa sababu gani? Kama ukichekea maovu, kama Yesu angechekea haya mambo ambayo mtu anahitaji rehema, wao hawaonyeshi. Watoto wadogo ambao ufalme ni wa kwao, wao hawataki kuwaonyesha. Yaani vitu ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu na matakwa na hisia za Mungu, lazima tuonyeshe. Hata Mungu atatuuliza, kwa nini sehemu yangu ambayo ulikuwa na sehemu ya kuweza kurekebisha ukaachilia
Aha. Okay. Kwa hiyo hapo nimelipata neno kwamba mapenzi ya Mungu,
mapenzi ya Mungu,
kwamba huwa mara nyingi tunaingia katika hatari ya kukasirika kibinadamu kwa sababu tunatetea mapenzi yetu, sio ya Mungu.
damu, mapenzi yetu,
Mapenzi ya Mungu kama haya ambayo Yesu alijikuta anakasirikia, hili la kwanza ni pale watu wanapogeuza nyumba ya Mungu kuwa ni mahali pa unyang'anyi badala ya huruma na fadhili.
Unyang'anyi, biashara, sawa, na sala.
Pale tunatakiwa kukasirika. Kuchekea mahali pale sio sahihi. Mahali mapenzi ya Mungu pia tumeona katika pale kwa watoto wadogo wanapozuiwa wasiende kwa Kristo. Haijalishi huyu mtoto ni wa sura gani, anaweza kuwa ni mlevi, bado sigara, harufu ya sigara ana. Na mfano mwingine ni tusicheke na Mafarisayo, au unaonaje? Na ndio maana ndio wana kelele sana.
Tusicheke nao kabisa.
Sasa sikiliza, hivi ilikuwa ni stahiki kwa Yesu? Kwa mfano Yesu angesema mimi sitaki kugombana na Mafarisayo. Nani wewe mwenye mkono mdogo nani, njoo huku chumbani huku nitakuponyea huku. Ingelikuwa ni sahihi kweli? Anasema mimi sitaki, mimi nataka amani yangu bana.
Isingekuwa sahihi.
Hivi ingelikuwa ni sahihi?
Wasingejifunza.
Ingelikuwa ni haki kweli? Ingekuwa ni haki kweli?
Isingekuwa haki.
Ingekuwa sio.
Isingekuwa haki.
Mungu angetukuzwa kweli?
Asingetukuzwa.
Angekuwa anaendeleza nini? Anaendeleza hao watu waendelee kunyanyaswa, kwamba hata Yesu mwenyewe mfalme mwenyewe alikuja hapa, hakuna mtu aliyekuwa anafurukuta kuponya siku ya Sabato.
Sahihi kabisa. Akacheka.
Wewe ndio unataka ufanyaje? Kwa hiyo haki zao ndio zingepotea kabisa. Sasa mimi hapa Rafiki yangu, na labda nirudi pia kwako. Nina katika masomo la leo ninapata ujumbe. Sisi kweli ni vyombo vya rehema kufikisha rehema kwa watu wengine, lakini Yesu hapa hayupo sasa hivi. Sisi ni vyombo pia vya ghadhabu ya Mungu, sauti kwa wasio na sauti. Kuna mahali pengine inabidi kusema ili wasioweza kujitetea wenyewe waachiliwe wewe na wapate rehema. Ujasiri huu kifuani, hii hasira, ni lazima tuwe tumezama sana kumpenda Mungu na kutaka maslahi yake atakayo mbinguni yatimie hapa duniani. Na hii inawezekana kwa kumwomba tu atujaze mapenzi yake.
Amina.
Baba yetu wa mbinguni, tunakataa kuwa Wakristo poa
Tunakataa. Tunakataa kuwa Kristo poa.
ambao tunavumiliana na Mafarisayo na wakorofi wanaotesa watoto wako, wanaozuia watoto wako wasije kwako.
Tunakataa.
Tunakataa kuwa Wakristo wanaotafuta amani na watu wote, lakini si kwa haki. Baba, tupe kukupenda ili tuwapende watu wako, ili tuwatetee watu wako, ili tuwasemee watu wako, ili tuweze kuonyesha hasira dhidi ya uonevu na dhambi, na tuweze kutamka pale panapostahili kutamka kwa ajili ya utukufu wa jina lako.
Amina.
Baba, mimina Roho wako ndani yetu, wivu wa nyumba yako, wivu kwa ajili ya watoto wako, wivu wa Bwana, wivu uliokuwa katika kifua cha Elia, wivu uliokuwa katika kifua cha Yesu, wivu ambao Baba ulikuwa hata katika kifua cha Petro kwa Anania na Safira. Tupatie wivu huo leo, ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amina.
Amina. Leo ulikuwa pamoja nami mwenyeji wako Arnold Rubinza.
Nami ni Enos Makalindile.
Karibu tena katika mwendelezo wa kujifunza, na kesho tuko siku ya Jumatano. Mungu hatesi kwa hiari.
Mungu hatesi kwa hiari.
Dar es Salaam, Temboni, nchini Tanzania.
Asante sana.
Karibu sana.
Barikiwe.